Yule mwanamke mimi nitakusaidia kumpata.
Salamu alaikum ndugu yangu, vipi hali?
Salama mzee.
Nimekusikia unaongea na simu, unaongea na jamaa yako kwamba yule mwanamke utamsaidia kumpata. Je, yule mwanamke wa kuoa au wa nini?
Yule mwanamke kwa ajili ya kutumia.
Subhanallah, namwomba Allah mtukufu anihifadhi mimi na wewe na matendo machafu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqrabu zina, na wala msikurubie zina, hakika zina ni uchafu mbaya na njia mbaya kabisa. Na katika Suratul Maida Allah subhanahu wa ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na uchamungu na wala msisaidiane katika uovu. Mwishoni mwa aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha shadidul iqab, hakika Mungu ni mwingi wa kuadhibu. Sasa wewe ndugu yangu katika imani, unaongea na rafiki yako, unamwambia kuwa utamsaidia kumpata mwanamke ambaye atamtumia katika zinaa. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala ili upate rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Achana na mambo ya kusaidiana katika uovu, msaidie mwenzako kumwokoa katika matendo yaliyokuwa mema. Usianeni katika mema, katazaneni katika uovu. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, mkono kwa mkono hadi peponi.